Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruwiya anil Imam al-Hasan al-Askari alayhi salatu wassalam annahu qal, imepokelewa kutoka kwa al-Imamu al-Askari baba yake al-Imamu al-Mahdi alayhi assalam, ya kwamba amesema aqallu nnasi raha alhuqud, ni watu wachache sana ambao wanamiliki asaada, wanamiliki raha ya maisha. Kwa sababu gani? Watu wachache hao hawana vifindofindo katika nyoyo zao, hawana chuki katika nyoyo zao. Ni watu wachache sana ambao wanaishi kwa raha, wanaishi kwa utulivu, wana amani ya moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana tabia ya kumiliki chuki katika nyoyo zao, hawana tabia ya kuwachukia wenzao bila sababu. Ndugu zangu, ukitaka kuishi kwa raha katika maisha yako, maisha ya furaha, maisha ya amani ya moyo wako, ondoa chuki ulizonazo katika moyo wako. Kwa nini unamchukia hali ya kuwa haja kufanya lolote mtu wa watu? Je, unamchukia kwa sababu mwenyewe kajenga kijinyumba chake cha kupumzika na familia yake? Je, unamchukia kwa sababu ya uhensamu wake? Je, unamchukia kwa sababu ya ubeautiful wake? Je, unamchukia kwa sababu mwenyewe amenunua kijigari chake kizuri na wewe basi unamchukia? Unamchukia nini? Na wewe si utafute chako hicho kijigari na hicho kijinyumba. Unamchukia eti kwa sababu mwenzio ana mke mzuri. Wanawake wazuri wapo kibao, tafuta mkeo mzuri na wewe. Ya nini umchukie mtu ambaye hana habari na wewe? Unamchukia tu kwa sababu mwenzio amesoma akamaliza chuo kikuu, ana degree, ana masters. Unamchukia. Na wewe si usome ili upate hiyo masters, ili upate hiyo degree. Why unajipotezea wakati kumchukia mtu ambaye hana habari na wewe? Unamchukia eti kwa sababu mwenzio ana elimu, we huna. Na wewe ulikuwepo wapi? Mbona hukusoma? Ye kaumia yule, ndio maana kaipata ile elimu. Usimchukie, usipoteze wakati kumchukia. Unamchukia eti kwa sababu mwenzio ana kipaji fulani, unaumia mpaka unamchukia. Ukimuona huna raha, huna amani. Allahu akbar! Unajipotezea muda baba, unajipotezea muda mama. Ondoa chuki katika moyo wako, utaishi kwa raha, utaishi kwa upendo, utaishi kwa amani. Walhamdulillahi rabbil alamin.